Alafu anasema Baba anawatafuta watu hao wamwabudu. Sasa mimi ningekuwepo pale, ningemwambia Yesu, we unasema Baba anatafuta waabuduo halisi ili wamwabudu. Ningemwambia hata sisi kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, tunawatafuta hao waabuduo halisi, ndio tukae nao kwenye ndoa zetu, kwa sababu ukikaa na mtu ambaye amechakachuliwa, sio mwabudu halisi, utaisoma namba. Moja ya vitu ambavyo vinatutesa mpaka leo kwenye ndoa zetu, mpaka kuna watu wanasema nilikosea kuchagua, huyu sio chaguo la Mungu, shetani anatutembelea, shetani ametuvuruga. Ngoja nikwambie, nimekufundisha vitu vingi ndani ya semina hii kwamba ili ukae na viumbe hawa umjue tabia yake, kwamba ni kiumbe hakiko serious, ni kiumbe kibinafsi, ni kiumbe kinataka kuhudumiwa, ni kiumbe kigumu kuona makosa yake, ni kiumbe kigumu kusamehe, ni kiumbe kisichotabirika, alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Nimekufundisha vitu vyote, lakini vyote hivyo ili uweze kusurvive na kiumbe hiki mpaka umpate yule aabuduye halisi, aliye serious na Mungu, ambaye ana hofu ya Mungu ndani, ndoa yako itakuwa salama. Kuna watu wengi wanasema, mchungaji, niombee ndoa yangu iwe salama, ndoa yangu haina amani. Na wauliza, amani sio kitu ambacho kinapatikana tu kwa maombi, kwamba ukiombea amani inakuja. Nikasema pana, amani ni zao. Amani kuna kitu kinachozaa hiyo amani. Amani haiwezi kuiadapt, inatakiwa izalishwe, izaliwe na kitu fulani. Kuna kitu ambacho kinazaa hiyo amani. Ndio maana Yesu anasema amani ni wapayo mimi, sio kama ile ulimwengu natoa. Amani yangu ni ya tofauti. Maana yake amani ni package ambayo iko ndani ya kitu. Nilikuwa nawapa watu mifano rahisi. Wakati nasafiri juzi hapo nilienda Australia. Tulikuwa na mke wangu, tumekaa miezi miwili huko. Sasa wakati tunaenda, tunaondoka hapa Dar es Salaam airport. Tumepanda ndege ya ile ya Qatar. Tumefika mle ndani, nikamwambia mke wangu, humu chochote unachokiona wanatuletea, sio msaada, sio favor, sio kwamba tunasaidiwa, vimelipiwa kwenye tiketi. Kwa wakisukuma katoroli kao kale, wakaja wakasema tukupe nini? Agiza chochote, maana hawatusaidii, tumelipa, viko ndani ya mamilioni. Kwa hiyo wakisogea waambie chicken rice, waambie rice beef, waambie juice pineapple, tomato juice, waagiza kabisa chochote, kwa sababu hawatusaidii, viko ndani ya package. Kwa hiyo unapokula unakula package yako chochote. Yaani ukikaa kwenye siti ukisikia kulala, laza siti iko ndani ya package. Nikamwambia hata kule nyuma ya meza, kule nyuma ya ndege mwishoni kuna kameza wamekaweka, wameweka tujuisi tunini tunini twa wale abiria. Kwa hiyo nikasema ukisikia hamu unasimama, unakuwa kama unajinyosha nyosha, unanyosha miguu, unapita kwenye kameza, unaondoka na glasi ya juisi. Unaenda unazunguka kule tena unajinyosha, unaondoka na kapaketi ka korosho. Unakuja tena unajinyosha, umeondoka na. Kwa sababu vile vyote viko ndani ya package, vimelipiwa. Amen. Kwa hiyo unaposema unataka amani ndani ya ndoa, ile ni package ambayo iko ndani ya Kristo. Ukimsukuma Yesu nje, ukikataa wokovu, ukikataa Yesu, umekataa amani, maana ile iko ndani ya package. Ili uipate amani, lazima umpate mwenye hiyo amani.
Watu wanasema mimi kuokoka hapana, ila mniombee nipate amani. He? Unataka juisi za kwenye ndege ya Katari na tiketi huna, unafikaje? Nikamwambia mke wangu, hata hapa airport usipande ngazi, lifti zote hizi ziko ndani ya package. Huu umeme wote tumelipia, bonyeza tuingie, itubebe fyu paka juu, sio bure. Kuna vile vinani vya kukusogeza kwenda vinaenda. Nikasema usipite huku, njoo hapa tutumie hela zetu, tupite humu itusukume mpaka mbele. Vyote hivyo unavipata kwenye package ya tiketi. Ndio maana unapoingia kwenye ndege wanakagua tiketi kwamba unavyokwenda kufaidi una tiketi. Unataka kuingia airport, ukatumia lift, ukatumia vyoo vyetu, ukafurashi maji, nani tiketi. Sasa ndoa haiwezi kuwa na amani kama hapo ndani una watu ambao hawajafikia level ya kuwa waabuduo halisi. Wanaabudu kwa michanganyo michanganyo, wanaabudu. Na unajua, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, hakuna kitu kinauma duniani kama kuishi na Mkristo nusu nusu. Kanisani yupo, alafu jioni mlevi. Kanisani yupo, michepuko kwa kwenda mbele. Kanisani yupo, alafu anafanya vitu vya ajabu. Unajua inauzi. Unajua ni bora ukae na mpagani ujue kabisa naishi na kivuruge, hajui Mungu, hajui kinachoendelea. Kwa hata likilewa unasema namuombea ajaokoke. Hata likizini unajua namuombea atakaokoka. Alafu nakuja na mtu kanisani na yeye tunaimba nyimbo za kuabudu, na analembwa macho kama nakufa kesho. Alafu anatoka hapo anaenda kurembulia bia, anaenda kurembulia vimada, anaenda kurembulia vitu vya ajabu. Unajua inauzi, inakera. Inawezekana hujawahi kusikia injili kama hii, hujawahi. Unasema huyu mhubiri nani kamleta? Na nitaendelea kuja. Nitaendelea kuja kwa sababu kwanza nimeshajenga urafiki na pastor. Nitaendelea kuja. Wangapi wanasema ujage tu Mgogo, uje tu, hatuna namna. Maana wengine hata hivi nahubiri wanasema walisema wametangaza sadaka ya kusapoti mhubiri. Kama mhubiri ndio huyu, mimi simsapoti. Kama ndio huyu simpi hela yangu. Mimi nasema wewe baki nayo, baki nayo kabisa. Lakini nikushughulikie ili mwenzako unayeishi naye apate amani. Ameteseka na wewe miaka mingi, miaka mingi. Ngoja nikwambie, ukiishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye familia, nilitamani kusema unaishi na pepo, ngoja hiyo niachane nayo. Lakini ukiishi na mtu ambaye yani haabudu Mungu alafu uko naye, nitaka kusema kwamba unaishi na shetani kabisa, lakini ngoja hiyo nisiseme. Ukiishi na mtu ambaye ni hatari, kwa sababu mtu akikosa hofu ya Mungu ndani yake, upo kwenye danger zone. Unakaa na nyoka, wakati watu kimgusa atakung'ata tu, maana hofu ya Mungu haimo ndani. Ndio maana ni rahisi kupiga, ndio maana rahisi kuchiti, ndio maana rahisi kufanya vitu vya ajabu, ndio maana rahisi kufanya vitu ambavyo havistahili, na hana hofu, haogopi. Ndio maana niliwaambia tunapohubiri habari za wokovu kwamba uishi maisha matakatifu, uabudu halisi, usifikirie tu kwamba tunakusaidia kwenda mbinguni. Ndugu, nimekuambia juzi, habari ya wewe kwenda mbinguni ni project ya Yesu, sio ya kwetu. Ni Yesu ndiye alisema naenda kuandalia makao, nitakuja kuwachukua.
Sio sisi tutakao kupeleka, hatuna gari, hatuna nauli. Hiyo ni project ya Yesu, na yeye ameshasema wazi, wasiozaliwa mara ya pili siji kuwachukua, nitawaacha hapa duniani, hawataenda. Hiyo ni project yake. Lakini sisi tunapokuhubiria uokoke, moja ni kweli tunamsaidia Yesu project yake ya kupeleka watu mbinguni, lakini ya pili, na sisi tuna project yetu kwamba ukiokoka, yani umetusaidia sisi kutupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Ndio maana juzi nilisema kama Yesu anasema wasiozaliwa mara ya pili hawatauona ufalme, nikasema sawa, mbingu ni yake, ameseti standard za sifa za watu wanaotakiwa kuingia. Lakini swali langu ambalo namuuliza Yesu, kama hao uliowakataa kwenda mbinguni wamekuwa rejected, hawana sifa, sisi tutaishije nao? Tutakaeje na rejected? Yaani wewe umekataliwa mbinguni, alafu ndio mume wa mtu, alafu ndio mke wa mtu, alafu ndio mtoto wa watu. Hivi hao wanaokaa na wewe si watateseka sana? Unakaa na kiumbe kimekataliwa mbinguni, hakina sifa. Hey! Unajua kuna raha ukiishi na mtakatifu, umepunguza matatizo. Maana unaishi na mtu ambaye ni mwelewa, ana utu ndani, anajali, anaheshimu, utakaa naye kwa amani. Lakini kama mtu utu wa ndani umeondoka, shetani ameharibu, amebaki kuwa mnyama. Watu wa namna hii, sentensi iliyojaa kwenye vichwa vyao ni I don't care. We baba, I don't care. Baba, I don't care. Mimi sijali, sijali. Hujali kuniumiza, kukuumiza kitu gani? Baba, punguza ulevi, unaninywesha, unaninywesha. Unamuuliza, swara sio kunyweshwa. Swara pombe zako ungekuwa unaziacha baa, tungesema sawa. Unarudi nazo nyumbani. Unakuja umelewa, unanuka usiku kucha. Hiyo miharufu ya kukaa na mlevi chumba kimoja mpaka asubuhi. Hai. Wamama ni wavumilivu jamani. Hai. Ndio maana niliwaambia ningekuwa na uwezo, wamama ningewaandikia certificate. Niwaandikie cheti, mkamuonyeshe Yesu kwamba Yesu, mimi ndio yule nilikutana na Mgogo, alinipa cheti cha kuishi na mlevi maisha yangu yote mpaka kufa. Yesu akwambie njoo upumzike, uliteseka. Kuna wakati alikuwa anatapika, unapiga, una mop. Kuna wakati anarudi na yani huwezi kuongea naye maneno ya maana ni mbe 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 mbe. Unajua kukaa na mlevi ninyi hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kuishi naye. Jamani, kuishi na wale vitabu, unampelekea ugali na mboga, ananawa mboga, anataka kutoelea kwenye maji ya kunawa. Baba mmoja alianguka chooni eti anafungua sebule yake. Jamani, ukijua unakaa na mlevi, msubirie getini. Msubirie getini, ataingia chooni akifikiri sebule. Akaingia mule, akasukuma mlango wa choo, akaanguka. Mdomo upo karibu na tundu. Alafu inzi wanapiga kelele ngwe ngwe, anasema mmefungulia redio. Ai. Watoto wanataka kwenda kujihelp, wanakuta miguu iko nje. Ha, huyu si baba huyu. Wakaenda kumuita mama, baba ameanguka chooni. Amerudi, yuko mule. Watoto na mama wanasaidiana kubeba baba. We, unanipeleka chumbani. Anakupeleka chumbani, ulikuwa wapi? Yeye anafikiri alilala sebuleni. Wakabeba wakapeleka humo ndani. Mama peleka chumbani, vua viatu, mulaze hapo. Hey. Wamama mna viti vyenu. Hey. Alafu mlevi yuko hapa ananiangalia. Ananiambia, kwani unaninywesha? Na kunywa kwa bajeti yangu, usiingilie maisha yangu. Ungekuwa unakaa polini huko kungekuwa shida. Shida yangu ni hao unaoishi nao. Watoto wanaona aibu. Siku kilewa watoto wa majirani wanawacheka wenzao. Dadi yenu. Unajua kuna wakati watoto wangekuwa wanajaza fomu kwamba najaza fomu nitokee kwa baba yupi. Hebu sema ukweli. Wangekujaza wewe?
Wamejikuta tu wamezaliwa kwako, hawana cha kuchagua. Maana unawasomesha wewe, unawanunulia nini wewe. Ndio maana hata mke wako hana cha kufanya, wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela, unamnisha, kwa anasema kila kazi ngumu ina malipo yake. Kwa hiyo naishi na huyu baba kwa mateso, lakini ananilisha. Amenipa watoto. Hey. Nikihubiri hivi watu wanachukia. Wanatamani sijui wanifanyeje. Mmoja alipiga simu akasema, mchungaji, sisi mbona hatushughuliki na mambo yako? Mbona wewe unashughulika na mambo yetu? Kama ni ulevi sio tuache. Jehanamu si tutaenda wenyewe. Nikasema sio swala lako wewe. Yaani madhara ya ulevi wako, wanateseka wake zako, wanateseka watoto. Amen. Kuna wengine wanasema, sasa mchungaji, ina maana wanawake sio walevi? Tumama tulevi tupo, lakini sio twingi. Yaani ukikapata kamama kalevi, yani ndio tule network imekatika kabisa, kameshindikana. Ndio maana tukienda bar, tumama tulevi ni tule tumaraya maraya tu nini nini, na wenyewe tumekuja kwenye mawindo, tunasubiri waume za watu walewe wakawasachi. Lakini kamama na familia na watoto akae bar nalewa, hey, ni wachache sana. Eti wamama, mupo wamama walevi? Na unajua siku moja nilisema dhambi zote ni mbaya, ila kuna dhambi ikifanya jinsia fulani inatisha. Unajua mwanaume akilewa hatishi sana kuliko kamama kakilewa. Hey. Ni sawa na kumkuta kichaa mwanamke, wanatia huruma zaidi kuliko kichaa mwanaume. Ni vitu, ni nature tu ya kawaida. Ukikakuta kamama kamelewa, pepe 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 pepe, hey. Waabuduo halisi ambao wako serious na Mungu anayemwabudu, ile hofu ya Mungu iliyo ndani yao inawafanya ndoa zao zikae kwa amani. Lakini sasa mandoa mengi ni vita, ngumi, unini. Paka mama mmoja akasema, ili mume wangu awe wa kwangu na amfanyia ushirikina. Ai, jamani wa baba tunaishi kwa tabu. Unakana kama mama kana kwendea kwa waganga, kana kunywesha madawa. Unajiuliza hii mboga leo inanogaje? Kumbe imechanganywa na vitu vingine. Hii chai leo imewekwa majani gani? Kumbe kamama kamekuchanganyishia. Sasa yule mama kachanganya dawa ikazidi, mume ndo akawa zezeta kabisa. Anatoa mimate tu. Watu wakimwangalia wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu wakati kuna kamama kamemuua mume wake, kamempa madawa ili achanganyikiwe. Unajua, ngoja nikwambie, nikihubiri hivi watu hamunielewi. Unasema mchungaji, kwani wako watu ambao ni washirikina lakini wamo kanisani? Wamo tena hata leo. Au leo tufanye surprise. Tufanye surprise leo. Tufanye msako. Wamama mtoke mlango ule, mama mchungaji wakague kwenye viuno, kwenye makwapa, kwenye mapochi yenu. Wababa mlango huu, pastor mchungaji mstaafu, msimame hapo, mkague wanaume wote wenye mahirizi. Nataka nikwambie tunaweza kuokota furushi la hirizi hapa. Zingine nyekundu, zingine nyeusi, zingine nini. Wengine hata hivi naongea hapa wanataka kuondoka kwenye ibada kabla. Hatutafanya msako, tulia mpaka tumalize. Yaani wana mahirizi wako nayo. Wengine mpaka kwenye majengo yao, kwenye vitanda mahirizi, milango mahirizi. Sasa wewe una kajumba kana vyumba vitatu, unaogopa kurogwa, umekazindika na mazindiko. Ukijenga gorofa, si ndio utajiri mganga mmoja kae kwenye floor moja? Yaani wako watu mpaka leo anaamini anaishi kwa sababu ya ushirikina wake, kwa sababu ya madawa yake, kwa sababu ya matunguli yake, kwa sababu ya nini? Alafu upo kanisani, Bwana mlinzi wangu. Mlinzi yupi? Na hiyo power bank, hiyo power bank umefunga kiunoni, power bank iliyo kwenye kwapa, power bank iliyo kwenye pochi, power bank iliyo nyumbani, na wengine mmeweka vitu vya ajabu.
Baba mmoja alikuwa ameweka mfupa wa nguruwe. Wanamuuliza una kazi gani? Anasema unajua mapepo yanaogopa nguruwe. Kwa hiyo ukiweka mifupa hayawezi kuja. Yaani kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Ana sifa za kuwa shetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani unasema mapepo yanaogopa mifupa. Hivi wale mliosoma Biblia, wale mapepo yaliyotoka kwa Mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama mapepo yaliingia kwa nguruwe walio hai, wanaounguruma, ndio wakaogope mfupa. Mimi niliwaambia siku moja, kama unaamini imani katika nguruwe, ngoja mimi nikusaidie. Usiweke mifupa. Tafuta linguruwe la kisasa. Uwe unalifunga kwenye tendegu la kitanda chako, ili mapepo yakija liwe linaunguruma. Sasa unaweka mifupa. Ujinga wa kiwango cha rami kabisa. Baba mmoja baada ya kuokoka akasema kweli nilikuwa na mahirisi, tukasema kata, tukakata. Jamani, waganga wana kejeli. Waganga wana dhambi. Tulipopasua ile hirizi imefungwa samadi. Samadi ya ng'ombe. Yaani aliuza ng'ombe mzima laki ngapi kwenda kununua samadi yake. Anavimba nayo mbele ya watu samadi. Sasa kawa najiuliza, navaa hirizi bado mambo hayaendi. Navaa hirizi bado nachezewa. Navaa hirizi. Kumbe sio hirizi, ni samadi ya ng'ombe. Unairinda usiku na mchana, kumbe samadi. Unalala na samadi, unatembea na samadi. Hey. Nauliza, tusachi leo? Tusachi? Watainuka hapa wa haki za binadamu. Ibada sio kudhalilishana, ibada tuheshimu utu wa mtu, ibada da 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 da. Ushirikina tu. Unajua ukiishi na mshirikina huna uhakika na maisha yako. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda kukutoa kafara. Kesho na kesho kutwa atajiunga huko, sio amwambie katoe mke wako, katoe mume wako, au katoe watoto. Yaani ukiishi na mshirikina unaishi na nyoka, atakung'ata wakati wote. Maana mawazo na fikira zake zimechotwa na shetani, anazitumia usiku na mchana. Alafu unategemea uione mbingu. Mbingu ipi? Mbingu ipi? Hey! Kwa hiyo Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi. Na sisi tunamwabudu, tunamwambia Baba, sio wewe tu unawatafuta waabuduo halisi, hata sisi kwenye familia zetu tunawatafuta waabuduo halisi. Tukikaa na hao waabuduo halisi, nyumba zitakuwa na ibada, nyumba zitakuwa na maombi, nyumba zitakuwa za amani. Siku hizi watu maombi yamo tu kanisani. Wakiwa kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Maana kule nyumbani tunaishi vizuri, haunikanyagi, haunisumbui, umo kanisani unanikanyaga kanyaga. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku wakati mnaomba mliombea mambo gani? Wakati mnataka kulala, mlifanya maombi? Mliimba pambio gani za kuabudu? Mlifanya maombi gani? Mliombea nini? Wanakumbuka tu maombi kwenye chakula, Baba bariki chakula hiki. Yaani kama vile Mungu anaishi kwenye utumbo wake. Yaani vyakula ndio watoto msile, hatujaomba, msile hatu. Anaenda kulala bila maombi, anaamka bila maombi. Akinyanyua kichwa tu kitandani, simu yake aliacha charge. Sijui mswaki, asugue meno ya kula, sijui vitu gani. Anakuja barabarani. Akikosa kosa na ajali ndio Jesus, Jesus. Jesus barabarani. Wakati unaanza safari ulianza na nani? Ibada zimekufa. Kule nyumbani hawaaminiani. Nikuulize swali la ufahamu.
Maana ndo nakaribia kumaliza. Nikuulize swali la ufahamu. Wangapi wana akili timamu? Una uhakika? Okay. Sawa. Sasa akili zako, una uwezo wa kusafiri kimawazo ukiwa hapa? Unaweza. Tuondoke. Tutoke ndani. Tunatoka getini. Tunaanza safari kwenda nyumbani kwako. Tunakunja hapo, tunaenda. Tunaenda, tunakunja. Si tunaenda kwako? Si unapafahamu? Unafahamu geti? Unafahamu nyumba unayokaa? Tunagonga. Tunaingia humo ndani. Umefika mle ndani nyumbani kwako, unaona watu unaokaa nao. Chukua karatasi na kalamu, andika kichwa, namsaidia Yesu watu wa kuingia mbinguni kutoka kwenye familia yangu. Andika moja. Hebu waangalie watu unaokaa nao. Ni yupi ambaye Yesu akirudi atakuwa wa kwanza kuondoka? Andika jina. Umempata? Wa pili? Wangapi? Mbona wewe karatasi lako ni jeupe wewe? Hakuna uliyemwandika. Kila unayemwangalia unasema huyu, huyu, huyu. Umeishia kuwakataa wenzako, umejikataa na wewe kwamba hata mimi mwenyewe siwezi kuandika jina langu hapo. Kwa sababu gani? Kule nyumbani mnafahamiana vizuri sana na mnajua Yesu akija hamuondoki. Yaani tumatendo twenu na tutabia twenu na maisha mnayoishi mnajua kabisa sio ya waabuduo halisi. Sasa kama staili mnayoishi ndio hiyo, unategemea patakuwa na amani kwenye nyumba yenu kweli? Patakosekana michepuko kweli? Mtaaminiana kweli? Mtafanya vitu kweli kama wana wa Mungu kweli? Wakati hamjafikia level ya waabuduo halisi ambao Baba anawatafuta. Na ndoa yako inawatafuta watu kama hao, inawatafuta waabuduo halisi ambao hofu ya Mungu itakuwa ndani, wameikana dhambi, wanaishi maisha matakatifu, wamekubali kumkataa shetani na mambo yake yote, wamekubali kuishi, maana wanajua Mungu anawaangalia masaa 24, anawatazama. Hao ndio Mungu anaowatafuta ili ndoa zetu ziwe na amani. Naomba tusimame.